Hii ndio adhabu ambayo kijana wa Mwanza Rock City ambaye amevuma mitandaoni akidai kuwa anamuuza mtoto kwa shilingi milioni 1,600,000. Sasa jeshi la polisi limeweza kumfuatilia na kumkamata kijana huyu. Jeshi la polisi linasema kwamba kijana huyu alikuwa ni dereva bajaji katika jiji la Mwanza. Sasa adhabu yake ipoje? Ni kwamba Henry Mwinuka, wakili ambaye amebobea masuala haya katika nchi ya Tanzania, ni kwamba anaeleza kwamba tukio kama hili likitokea na likaenda kutendeka vile ambavyo alikuwa anasema kijana huyu, basi adhabu yake ni kufungwa jela miaka 30. Lakini kama haijatendeka basi adhabu yake itakuwa ni tofauti na kitu kama hicho hivyo. Sasa nini kitafanyika juu ya kijana huyu na nini kitaenda kutendeka juu ya kijana huyu? Ni kwamba kama alivyotafsiri wakili Henry Mwinuka ni kwamba sheria inasema mtu yeyote ambaye atauza viungo vyovyote vya binadamu, aidha miguu, mikono, figo na viungo vingine kadhalika kama hivyo, ni kwamba sheria itachukua mkondo wake na mtu huyu atafungwa jela miaka 30. Na mengine mengi na zaidi ya haya, endelea kufuatilia Kigahe Online TV. Nikusihi usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, pia vile vile usisahau kushare video hii. Ulikuwa nami Lameck Kigahe kutoka Kigahe Online TV. Asante na kwa wakati mwingine tena.